CLIFORD NDIMBO, kwanza nianze kwa kukupongeza, umepata fursa kubwa ambayo imetoka CAF. Mchezo wa mwisho ambao Watanzania wengi tunategemea Simba Sports Club kufuzu kuelekea robo finali, au umeteuliwa kuwa msimamizi wa hiyo mechi. Binafsi yako una kipi cha kusema?
Ya kwanza niseme kwamba ni jambo kubwa. Unajua unapopata hizi nafasi za kuweza kufanya kazi ambazo kwa namna nyingine zinakupa exposure na vitu kama hivyo, ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo na ndio maana pia wote ambao tumekuwa tukipata nafasi hizi tumekuwa tukizifanya kwa professionalism ya hali ya juu, lakini pia kwa uwezo wetu ambao unatufanya pia tuendelee kuwa tunateuliwa, kwa sababu unapopata hii nafasi, unapofanya vizuri, manake unapata nafasi pia ya kuendelea kupata hizo nafasi. Manake kama ufanye vizuri pia hawawezi kuwa wanaendelea kukuteua, kwa sababu wanapokupa hii nafasi wanategemea kwamba kile ambacho wao wanakihitaji basi watakipata kupitia wewe. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo vinafanyika na sio kazi rahisi, sio kazi rahisi, ni kazi ngumu, lakini tumekuwa tukipambana kuhakikisha kwamba tunaifanikisha. Na mara kadhaa huko nyuma tumekuwa tunaona kama vile Watanzania wengi hawapati nafasi labda na vitu kama hivyo. Kwa hivyo sisi wachache ambao tunapata nafasi, manake ni lazima tutengeneze njia sasa ya kuonyesha kwamba Watanzania tunaweza, na ndio maana unaona kwamba tunapata mechi tofauti, sio kwenye nafasi yangu tu ya masuala ya habari, lakini angalia kama kwenye uratibu wa mechi hizi, kwa maana ya general coordinator, unamuona Baraka Kizuguto nafasi ambazo anazipata kwenda kusimamia mechi, kwa sababu anafanya vizuri ndio maana anaendelea kupata hizo nafasi. Kwa hiyo ni jambo kubwa, sio kwetu binafsi, lakini kwa Tanzania na taasisi ambayo tunaifanyia kazi kwa maana ya TFF.
Waambie wengine pia umuhimu wa Simba anapokuwa anakwenda mbele, ina umuhimu gani kwa Tanzania, labda kuna wengine ambao hii shule hawana.
Ya umuhimu wa Simba kwenda mbele ama timu nyingine yoyote ya Tanzania kama inafanikiwa kusonga kwenye hatua hizi za mbali, manake ni kwamba kwanza kama taifa manake bendera inapeperushwa vizuri, lakini mbili, kuna zile nafasi ambazo tunazigombea kwa maana ya kwenda kwenye mashindano ya CAF kuwa na nafasi angalau 4. Kwa hiyo timu inapofanya vizuri zaidi manake nafasi hizo tunaendelea kuzipata, na tunapopata nafasi nyingi maanake pia tunapeleka timu nyingi zaidi kwenye mashindano hayo, tofauti na ile ya kwamba kila mwaka huko nyuma tumezoea kuwa tunapeleka timu mbili, timu mbili ambayo inanyima nafasi pia, lakini umeona pale tunapopata timu 4 nafasi inapokuwa pana zaidi na kuongezeka kwa timu ambazo zinashiriki katika mashindano hayo. Hilo ni jambo kubwa zaidi. Lakini jambo lingine, angalia kwa upande wa ranking. Kwa sababu mfano Simba sasa hivi unapomrank maanake unamrank kwenye nafasi za juu zaidi kulingana na namna ambavyo amekuwa akimaliza. Lakini jambo jingine pia angalia Simba anapoanzia sasa hivi katika mashindano haya ya CAF, haanzi tena kwenye zile ngazi za awali, anaanzia ngazi za mbele. Wakati huko nyuma tulizoea tunakuwa kila mwaka kwenye mashindano ya CAF tunaanzia tu kwenye ngazi za awali awali, lakini pia aina ya watu tunaopangiwa nao na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi unapozungumzia club kama Simba, maana yake ni kwamba tayari umeshajipambanua kama ni moja ya klabu ambazo zinafanya vizuri katika mashindano hayo ya CAF. Kwa hiyo ni jambo kubwa kwa Tanzania. Kwa hiyo hata timu nyingine pia zinapokuwa zinafanya vizuri, zinapofika mbali, maanake pia ni fahari ya Tanzania, lakini hivi vitu vingine vyote pia tunaendelea kuvipata. Faida ni nyingi za timu zetu kufanya vizuri. Imagine leo hii hatua ambayo ameifika Simba, Young Africans wangekuwa wamefika kwenye hatua hiyo, Azam FC wangekuwa wamefika kwenye hatua hiyo, Biashara wangekuwa wamefika kwenye hatua hiyo. Tazama ni kitu gani ambacho Tanzania tungekuwa tumekipata. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho timu hizi zinatuletea kama zinakuwa zinafika kwenye hatua za juu zaidi.
Nikushukuru sana Ndimbo.
Asante sana.
Okay, asante.
Shukran.